Bila shaka huyu mwanamke unampenda sana.
Ah, of course hilo liko wazi, liko wazi.
Vipi, umeshawahi kumchiti labda au imewahi kutokea ukachiti labda ya kujua, weka wazi, confess?
Ah, kiukweli kabisa niseme ukweli wa Mungu, sijawahi kumchiti. Sijawahi kumchiti. Japo nakutana na vishawishi vingi sana, unajua si mashabiki ambao tunaenda uwanjani kila siku, labda tunaonekana kwenye media, yaani wanawake ni wengi, umeona, vishawishi DM kibao, lakini sikuwahi kumsaliti kabisa.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ivan Oneseven, the king of relationship contents, kutokea maabara ya mahusiano, mara ambapo tafiti mbalimbali za kimahusiano zinafanyika. E bana, kama unavyoona nipo na bidada wawili, huyu hapa anaitwa Ana, lakini pia nipo na Koni. Hawa wadada kuna changamoto ambayo imewatokea wao wawili kwa pamoja ambayo imesababishwa na mwanaume mmoja. Sijui sana kiundani kwa sababu wote waligoma kueleza, wakasema mpaka wafike hapa maabara ya mahusiano. Hivyo nitampa nafasi kila mmoja kueleza changamoto yake. Mara baada ya hapo tutaendelea. Ana mambo mzima?
Mzima.
Mambo mengine vipi?
Shwari.
Sawa. Changamoto yako ni nini ambayo inakukumba zaidi mpaka umefika hapa?
Mimi kuna huyo mdada alinipigia simu.
Huyu hapa.
Kwenye simu ya mwanaume wangu ambao na ujauzito wake.
Ujauzito wake wa muda gani?
Mwezi mmoja. Alinipigia simu kuniuliza kwamba mimi ni nani yake. Nikamwambia labda nikuulize wewe, mbona hiyo simu mimi ni ya mwanaume wangu? Akanambia na yeye pia ni mwanaume wake, na yeye pia ana ujauzito wake, lakini mimi siishi naye. Huwa naenda kwake kwa muda mrefu tu, naweza nikakaa wiki, wiki mbili bila kuona changamoto yoyote kwamba labda ana mahusiano mengine au labda na mtu, labda nikikaa naye kupigiwa simu kufanya nini, sijawahi kuona.
Kwa hiyo wewe una ujauzito by the way?
Ndio.
Wa muda gani?
Mwezi mmoja.
Na wewe pia una ujauzito?
Yeah.
Wa muda gani?
Miezi miwili.
Lakini ujauzito wote ni wa mwanaume mmoja.
Ndio.
Unaweza ukaendelea. Kwa hiyo manake huyo mwanamke wewe, mwanamke tena, mwanaume upo kwenye mahusiano naye kwa muda gani?
Mwanaume na zaidi ya mwaka mmoja kama na mwaka mmoja kama na nusu hivi.
Mwaka mmoja na nusu. Mara baada ya kupata ujauzito, taarifa anazo na aliupokeaje ujauzito wako?
Taarifa anazo na aliniambia atalea na aliniahidi tu vitu vingi.
Kama vitu gani? Tunaweza tukajua?
Ndio. Aliniambia atanioa na kweli nikimwangalia ni mwanaume ambaye anajali, ana upendo, ana mambo mengi, na mimi nilikubali kuwa nalea mimba, atanihudumia, atanioa na mpaka kwao nishafika.
Mpaka kwao ushafika? Mimi kwamba umetambulishwa kwa wazazi wake.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa nini kila mtu anaishi kwake? Wewe unaishi kwako na yeye anaishi kwake. Kwa nini hamuishi pamoja kama mme make love kwa kiasi hicho kikubwa cha kufikia mpaka kutambulishana kwa wazazi na kupeana ujauzito?
Baada ya kutambulishana ndo process inavyoendelea, ilikuwa tuendelea kuishi wote kwa sababu tayari sasa hivi mimi mjamzito, siwezi kuishi naye mbali.
Kwa maana zilikuwa process inaendelea.
Ndio.
Sasa situation ya huyu kukupigia simu ilikuwaje yani?
Siku hiyo mimi niliongea naye tu kuanzia mchana kwa tunawasiliana vizuri. Kafika mida ya jioni pia niliwasiliana naye kipindi anarudi nyumbani. Baadaye akanipigia simu kwamba ametoka kazini ila amechoka, anahitaji kupumzika, na mimi napumzika, tutawasiliana kesho. Nikamwambia sawa, lakini baada ya kufika mida ya saa 5 ndo nikaona simu yake amenipigia. Baada ya kunipigia akawa mwanamke amepiga, kumbe sio yeye.
Ndo mwanamke huyu?
Ehe.
Ndo akakwambia hivyo kwamba mbona. Kwa hiyo ulikuta maongezi yao yeye na mwanaume wako.
Ndio.
Sawa. Hayo ndo maelezo yako wewe. Sawa. Dada, maybe kwa upande wako naomba saidie mic. Nikusaidie kutoa.
Kwa upande wako maybe ipoje?
Yaani kwa upande wangu mimi, kitu kikubwa kilichonileta hapa kwenye mahusiano, yaani nilikuwa na mwanaume. Mwanaume mwenyewe anaitwa Kiwale.
Ndio huyo ambaye ni mwanaume wa huyu.
Yeah.
Kiwale. Jina lenyewe tu hilo. Ndio sadifu waliomo.
Yaani nilikutana naye, nipo naye kwenye mahusiano kama mwaka mmoja hivi. Nipo kwenye mahusiano naye.
Kwa hiyo upo naye kwenye mahusiano zaidi ya mwaka mmoja.
Ndio.
Huyu mwaka, wewe mwaka mmoja na nusu.
Na siku nilimwona kwenye mpira, kwenye mechi, anapenda sana kwenda kuangalia mechi pale kwa Mkapa. Yeye anapenda sana kushabikia Simba.
Ni shabiki wa Simba.
Yeah. Na yani anapenda sana kuongelea Simba. Yaani kiufupi Yeah.
Shabiki kindakindaki yani. Kwa hiyo ukavutika naye.
Nilivutiwa naye sana. Na kiufupi mimi napenda sana mwanaume wa hivyo.
Anayependa Simba.
Anayependa Simba, anaye yani ipo smart, yani ukiangalia na yeye ni mwanaume hivyo namuona kabisa ananifaa katika maisha yangu. Basi nikakutana naye, nikaongea naye, tukapeana namba, tukabadilishana kama hivyo. Basi ila kiufupi kwake nishai kwenda, nishai kufika na kwa wazazi wake pia.
Kwake yeye kama yeye.
Yeah.
Na kwa wazazi wake?
Kwa wazazi wake pia alishai kunipeleka.
Kama wewe pia umepelekwa msema. Sasa yani kwa wazazi mmoja amepeleka wanawake zaidi ya mmoja. Inawezekanaje?
Hapo mimi kwa upande wangu siwezi nikajua, ila kwangu mimi alinipeleka kwa mzazi wake, akanitambulisha na akaniahidi vitu vingi tu. Yeah.
Situation ya huyu wewe kumtafuta huyu ilikuwaje mpaka ukapata namba yake, mpaka ukakuta mawasiliano yao, ilikuwaje?
Ilikuwa siku moja, ilikuwa mida ya usiku hivi, nikawa nimeenda kwa huyu mwanaume. Kafika pale tumekaa vizuri, tumecheka vizuri, muda wa kulala umefika. Katika kukaa kukaa, mimi sikulala, yeye alilala. Nakuta message ikaingia kwenye simu yake. Nikachukua, nikaifungua, nikaangalia message, nikaisoma. Sawa, nilivyoisoma hiyo message, sio zaidi ya moja. Ni nyingi tu.
Ambazo ni za huyo hapa.
Yeah. Kawa na chat naye. Basi mimi nikaona mimi ni mwanamke. Sawa, na yeye ni mwanamke. Nikaona bora nimcheki tuambiane ukweli. Nimuulize kama yeye anajua kama ana mke mwenzake. Basi nikachukua namba yake, nikampigia, nikamuuliza, na yeye akaniuliza. Maana yeye akaniuliza, wewe ni nani, mbona unapokea simu ya mume wangu? Nikamwambia mimi ni mke wake. Basi
Mke wake kwa maana kwamba wewe umeolewa au ni just a relationship tu?
yeah, hatujaolewa.
Kwa hiyo wewe hujaolewa na wewe pia hujaolewa.
Hajaolewa.
Ni mahusiano tu, uchumba sugu. Kwa hiyo baada hapo ikaaje?
Baada ya hapo mimi nikamtafuta, nikaongea naye. Basi na siku ilikuwa sijui sikumbuki, kwa siku ni lini. Akanitafuta. Kaongea naye tena kiundani zaidi, tukaelewana naye, akaniambia sawa sawa.
Kwa hiyo ndo mkakubaliana kufikia hapa.
Yeah.
Kwa nini mlikubaliana kufika hapa? Lengo ni nini? Wewe ikiwa tayari una ujauzito wa Kiwale,
Yeah.
Kiwale na wewe tayari una ujauzito wa Kiwale.
Kiwale.
Lengo ni nini? Wote nyinyi sasa ni baby mama wa Kiwale.
Yaani mimi kiufupi, yaani sijui nisemaje. Yaani katika maisha yangu mimi sipendi kushare.
Hupendi kushare.
Yeah.
Na umesha share tayari mwaka mzima.
Nilishare kwa sababu nilikuwa sijui.
Kwa sasa hivi nataka uache.
Sio kuacha. Siwezi nikamwacha kwa sababu nampenda.
Na wewe?
Siwezi kumwacha na mimi nampenda.
Wewe unampenda na wewe unampenda. Na nyote ni Wakristo maana, si ndio? Wewe ni Mkristo?
Ndio.
Na dada ni Mkristo. Manake hamwezi kuolewa wake wawili, ndoa ya Kikristo sisi ni mwanamke mmoja tu. Sasa itakuwaje hapa? Na Kiwale ameshaharibu huku na ameharibu huku. Wewe unafikiria labda tufanye nini? Maana hii ni kesi nyepesi tu.
Yaani kwa mimi kwa kufikiria kwangu haraka haraka, mwanaume ndio mwenye maamuzi ya mwisho.
Ndio, kwa hiyo mnataka yeye achague.
Yeye anatakiwa achague kati yangu mimi na Ana, nani anatakiwa kuwa naye katika maisha yake.
Kwa unavyomuona Ana, do you think ana hadhi ya kuwa na Kiwale?
Naweza nikasema.
Sema tu ukweli yani. Kama ana sema tu hana.
Naweza nikasema naweza kaa naye lakini hapana.
Hana hadhi. Sasa yani nyoosha maelezo, ana hadhi hana.
Kiufupi hawezi kuwa na Kiwale.
Kwa hiyo sasa ameshakuwa naye na ana ujauzito tayari.
Hapana.
Na wewe kwa unavyomuona huyo ana hadhi ya kuwa na Kiwale?
Hadhi anayo.
Anayo.
Anayo. Ila jibu moja tungepata kwa mwanaume.
Kwamba anayemhitaji ni yupi?
Ndio.
Sasa mwisho wa siku hata
Ukweli wake tujue uko wapi. Au tujue ukweli wake ukoje.
Sasa hapo mwisho wa siku hata akimchagua mmoja wao, wewe hapo kati yenu tayari nyote ni wajawazito. Mimi si kwamba hata akikuchagua wewe huyu bado atamuhusu, na hata akikuchagua wewe huyu bado atamuhusu. Au wewe hujaliona hilo Koni?
Yaani kwa upande wangu mimi, kama ikitokea labda kwa mfano akaja labda kunichagua au akamchagua Ana, sawa, akaa naye kwenye mahusiano, kwangu mimi sio shida sana. Cha msingi huduma alete.
Huduma. Kwa hiyo baada ya hii sekeseke lote kuendelea na nyinyi kukutana, maana wewe kumshirikisha chochote Kiwale, wewe ukawa umewasiliana na huyo.
Yeah.
Sawa. Naomba simu yako tu niangalie maongezi yako wewe na Kiwale. Lakini pia dada, naomba simu yako niangalie maongezi yako wewe na Kiwale. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.